Sasa tayari mgeni wetu ameingia ambaye ni Bwana Sammy Shollei. Kumbuka Bwana Sammy Shollei amewahi kuwa Vice President wa FKF. Sijui kama alifanya kazi kwa sababu nakumbuka baada ya muda fulani aliweza inaitwa nini? Pigwa suspension. Lakini sasa amejitokeza anataka kuwania nafasi ya President of FKF. Karibu sana Bwana Shollei.
Nashukuru sana Gidi.
Kwanza kabisa kwa faida ya msikilizaji, angependa kujua ni kwa nini umeamua kusimama kama FKF president.
Nafikiri ukiangalia rekodi yangu tangu hapo awali mwanzo kabisa nilijiingiza katika kampeni zile za awali wakati tuliingia na Bwana Nyamweya, na niliingia ni kwa sababu nilikuwa nimechezea timu ya taifa Harambee Stars na pia Tusker saizi siku hizo tulikuwa tunaitwa KBFC, Kenya Breweries Football Club. Na ukikumbuka hizi shida zile ambazo wachezaji wetu wanapitia saizi, pia sisi sote tulipitia. Watu kama kina Mahmoud Abbas wale walicheza mbele yetu, kina Austin Oduor walipitia hizo shida hizo hizo. So nikaona wacha nijitoze kama former player na nikajikakamua kabisa, nikaingia katika nashukuru Wakenya walinipigia kura kwa wingi sana. Kwa sababu nafikiri Wakenya walikuwa wanafikiria yule ambaye amecheza mpira akiwa katika ofisi itakuwa ni rahisi kusaidiana na wale ambao hawajawahi cheza mpira, na mmoja wao ni Bwana Nyamweya, kurekebisha mpira wa Kenya. Na pia wanasema kila mara Waswahili kuwa yule ambaye anavaa viatu ndiye anasikia uchungu, anajua inamfinya wapi. Nilipoingia katika ofisi nilikuwa najua nitawasaidia tubadilishe mpira kwa sababu yale makosa ama shida tulikuwa tushapitia, nafikiri ilikuwa ni funzo kwangu, ilikuwa ni rahisi nitumie yale makosa yalifanyika hapo mbeleni kurekebisha vile ya kuendesha mpira Kenya hii.
Na ulipochaguliwa pale nini lilifanyika?
Nilipochaguliwa, unajua nchi yetu nafikiri hii mambo ya corruption kila mtu anaisema hapa na pale, na saizi nafikiri corruption imekuwa iko juu sana. Mimi kama mmoja wa wale wachezaji ambao tuliteseka sana tukichezea timu ya taifa nchi hii.
Nazungumzia baada ya kuchaguliwa kwa sababu baada ya kuchaguliwa what happened? Baada ya kuchaguliwa kama vice president wa
Baada ya kuchaguliwa tuliingia katika ofisi. Nafikiri watu wengi hata wale wako katika mbio za kutaka kuingia katika ofisi ya federation, unajua kuwa kuna pesa nyingi katika federation. Na zile pesa ziko katika federation ni pesa za bure. Zamani tulikuwa tunasema bwerere. Ni pesa zile ambazo ukizikula leo ama zikija ukizitumia vile unataka, hakuna mtu yote atakuuliza. So watu wengi, majority wa wale ambao walikuwa wamepigiwa kura wameingia katika ofisi, na wote walikuwa wanatoka katika kambi moja ya Bwana Nyamweya. Nafikiri walikuwa wanataka kunivuta upande moja ndio kusudi nisikizane na wao ama tufanye maovu pamoja. Mimi sikukubaliana na hiyo kwa sababu ilikuwa itakuwa ni aibu sana. Mimi najulikana na wachezaji wengi Kenya hii na wale mashabiki wengi ambao wameniona nikicheza mpira, na pia nafikiri Bwana Mulee tumecheza naye mpira, anajua mimi ni baadhi ya wale jamaa wako humble kabisa. Sikutaka kujiingiza katika siasa za kukula pesa.
Okay. Kwa hivyo nikikuelewa unasema kwamba kundi la Nyamweya ama Nyamweya mwenyewe walijaribu kuvuta upande mmoja ili muweze kupora mali ama pesa za shirikisho, lakini ukakataa, na ndio maana
Nafikiri walikuwa wanataka nifanye kazi na wao, na unaona kazi yao ilikuwa ni tofauti na yangu. Yangu ilikuwa ni kujenga mpira na yao ilikuwa ni tofauti kabisa.
Okay. Haya basi, sasa umejitokeza unataka kuwa president wa FKF. Hebu tuambie, ukichaguliwa ni mambo gani ungependa kubadilisha ama ni mambo gani ungependa kutekeleza ili kuboresha hali ya soka hapa nchini?
Nafikiri kitu cha kwanza kubwa na ambacho kimefanya mpira wetu wa Kenya umedidimia mpaka leo ni kuwa ule uhusiano wa federation zote zile zimekuwa hapo tangu awali na serikali ya Kenya imekuwa ni duni kabisa, ni mbovu kabisa. So kitu cha kwanza na ni kubwa sana ni lazima uhusiano kati ya shirikisho la kandanda na serikali liwekwe sawa. Shirikisho lazima kila mara liheshimu serikali. Wajua kuna clause moja ile inasema kuwa serikali ikiwa watauliza chochote ama vile mnaendesha shughuli za mpira Kenya hii inakuwa ni kama government interference. So watu wengi wale machama na viongozi wote wamekuwa katika federation miaka karibu 15 20 kurudi nyuma huko, wamekuwa wakijificha katika hicho kipengele kuwa ikiwa government watauliza pesa zenu zile zilikuja mlizitumia namna gani, Inakuwa ni government interference. Kwa hivyo kitu kikubwa sana ni kushirikiana na serikali na tukubali kuwa serikali ndio mkubwa katika chochote nchi hii, tufanye kazi chini yao. Hiyo ikifanyika, unajua inakuwa ni rahisi sasa pia corporate companies kukuja ndani. Na zile pesa kidogo zinakuja, lazima tuonyeshane zinatumika namna gani. Pesa ile inakuja, lazima useme ni ngapi zimekuja. Vile utatumia, lazima Wakenya wajue unazitumia namna gani. Hiyo sasa ni kubuild confidence kwa corporate companies na watakuja kufanya kazi na federation.
Okay, najua kwamba wengi wanajambo watakapopiga simu labda watakuuliza hata ingawa time yao bado imejafika, kwamba wewe umekuwa mshiriki wa soka hapa nchini na vile umenijuza umekuwa umecheza mpira, lakini ukiulizwa what is your biggest achievement katika mambo ya soka apart from kucheza, usimamizi, je, umekusimamia timu yoyote ile tunaweza sema kwamba bwana Shollei alitoa timu kutoka hapa hadi hapa, ama tuseme any management ya mpira mahali popote hapa nchini?
Nimekuwa nikishirikiana na matimu nyingi sana, ingawaje sisi sio wale watu kila mara ukifanya kitu lazima Wakenya wajue. Kuna timu inaitwa Leso Sportif. Hiyo timu nimekuwa nikiigharamia peke yangu kule nyumbani Kitale. Niko na shamba kidogo pande ya Kajiado. Nimeshafanya tournaments kadhaa pale Kajiado na pia nimepeana mipira, nimepeana vifaa vya kuchezea. So na wachezaji wengi na pia hata wale wamestaafu na wale wanacheza saizi, kila mara wakitembea pale ofisini kuna vitu mbili tatu tutafanya pamoja. Kuna vitu nyingi sana zile tunafanya pamoja na I mean kusaidia wale walicheza mpira na wale ambao wanacheza mpira sasa hivi.
Okay. Naona bwana Ghost ameingia studioni na pia najua kuna swali ambayo angependa kuuliza. Bwana Ghost, karibu sana.
Asanti sana Gidi.
Mambo ya nyumbani tutakuwa naongea baadaye. Uliza swali kwanza.
Hata si nyumbani kwa nimeshikwa.
Tutaongea baadaye tafadhali. Uliza swali kwanza.
Labda Bwana Shollei, sijakuona labda katika nyadhifa kama last time ulikuwa umecampaign sana nchini kote.
Kweli.
Mwaka huu sijakuona kwamba labda umeweka mikakati yako kama kawaida. Umeingia labda katika mambo ya uchaguzi very late, naweza nikasema vile.
Kweli, kweli.
Kwa nini ulifanya vile?
Nafikiri Ghost unakumbuka kuwa nilikuwa nimepigwa marufuku kuhusika katika chochote kile ambacho kinahusika na mambo ya mpira. Nilikuwa nimesuspendiwa na Nyamweya na grupi yake kwa miaka 6, na nimekuwa nikipigania kupigana katika kotini kuwa kusudi suspension yangu iwe lifted. Na nashukuru Mungu, nafikiri mwezi wa 8 ndipo suspension yangu ilikuwa lifted. Na hapo ndo nafikiri campaign zilikuwa zimeanza. Kuna wengine wale walikuwa wameanza mapema, nafikiri candidate mmoja alikuwa ameanza mapema sana. So hakuna vile ningeanza kucampaign kuanzia mwaka jana. Ule mwaka mwingine nafikiri nilicampaign karibu miaka 2 mfululizo. Lakini mwaka huu itakuwa ni vigumu kwa sababu sikuwa najua kama
Utaruhusiwa.
nitaruhusiwa ku participate katika elections. So ukiangalia ule muda ambao suspension yangu ilikuwa lifted, ambapo ilikuwa ni mwezi wa 8 na Court of Arbitration, na nawashukuru sana, nafikiri ni court moja ile itarekebisha mambo mingi sana ya mpira Kenya hii. Na sasa itakuwa ni vigumu kuenda kila mahali. Nishatembea mahali pachache, lakini siwezi kusema nimetembea kama wale wengine kwa sababu nilikuwa nishafungiwa.
Okay. Haya basi, hiyo ni mambo ya kampeni. Unajua lazima tuzungumzie vile tutaboresha soka nchini, na nimesikia kwamba uchaguzi wa sub branches tayari umefanyika na kuna ile ya branch ambayo inafanyika on Thursday, na baadhi ya wagombeaji, wewe ukiwemo bwana Shollei, nimesikia kwamba hamjafurahia vile mambo imeendeshwa pale. Tetezi ni nini?
Nafikiri Gidi, Wakenya wengi wanafikiria kuwa management ya football ndio mbovu Kenya hii, lakini hiyo pia inachangia. Kitu kikubwa sana kile kinaua mpira wa Kenya ni kuwa ni mambo na election. Wajua elections zote ukiangalia mode of election imekuwa ni kutoka sub branch delegate based system.
System,
Na hiyo delegate based system tangu kitambo tumekuwa tukijua kuwa inaua mpira wa Kenya. Sababu ukiangalia kule nyuma nafikiri wale machairman wamekuwepo hapo hivyo, wamekuwa kila mara wakati wa delegates wanawaweka katika hoteli moja. Na imekuwa ni kitu iko open kwa public domain. So inakuwa ni rahisi kama saizi delegates wale wanafaa kumchagua rais wa mpira Kenya hii ni delegates 78.
Gidi, ukiwa na milioni 10, delegate 78 inakuwa ni rahisi kuwanunua. Kwa sababu ukipata jamaa ametoka Kapenguria huko ama ametoka Malindi, hata mimi nimetoka Nairobi, ukinipa 100,000 nafikiri nitafikiria mara mbili na nibadilishe nia. So utapata wale ambao hawana mpira katika roho zao, wanapenda mpira, inakuwa ni wao ndio wananunuliwa kwa sababu ya pesa. 10 million Kenya shillings, round 78 delegates into 100, wape 100,000 kila moja, inakuwa ni rahisi. Kitu tunasema ni kuwa kurekebisha mpira wa Kenya ni lazima federation i comply na Sports Act. Sports Act ya Kenya 2013 inasema kuwa vilabu ndivyo ambavyo vitapiga kura. Na vilabu ni milioni ni kidogo tu Gidi. Vilabu ni tuko na vilabu 10,000 Kenya mzima. So inakuwa ni rahisi Gidi, hii haitakuwa ni rahisi kuhonga hizi vilabu zote.
Nakuelewa Bwana Shollei, lakini sasa hivi uchaguzi umefika wa wakati inaendelea. What can be done about that? Tutabadilisha ama what does it take kubadilisha labda hizo sheria ili iweze kuambatana na Sport Act kama vile unapendekeza?
Gidi,
Utaendelea na uchaguzi ama utangoja baada ya uchaguzi tuweze kubadilisha hayo ama itakuwaje?
Federation zote za sports Kenya hii zilipewa notice mwaka jana. Kufikia mwezi wa 8 wao wamecomply na Sports Act. Sports organization 16 pekee ndizo zilikuwa zime comply as per last month. Federation yetu haija comply. Kuna kesi moja ambayo iko katika koti. Na federation walikuwa wamepewa mpaka tarehe 4, mara ya mwisho tarehe 4 mwezi huu wawe wamecomply. Kama hawatakuwa wamecomply then watakuwa wana operate illegally. As we speak right now, hizi elections zinaendelea ni illegal. Hizi elections zinaendelea ni illegal kwa sababu nafikiri leo ndio kuna kikao cha koti cha Court of Arbitration na kuna stakeholder mmoja ambaye kesi alikuwa anataka FKF iwe disbanded na walikuwa wamepewa mpaka tarehe 4. So kufikia jioni wa leo ndio tutajua ikiwa watakuwa disbanded ama itakuwa namna gani.
Ama itakuwa namna gani? Okay, kwa hivyo naweza kuwa sawa nikisema kwamba Bwana Shollei, you don't recognize uchaguzi ambao inaendelea kwa sasa.
Si recognize uchaguzi kwa sababu ni illegal, na hata ukiniuliza mimi nafikiri nilikuwa wa mwisho kulipa kwa sababu nililipa dakika ya mwisho siku ya deadline, kwa sababu nilikuwa naona naenda kuparticipate kwa election ambaye ni illegal, kwa sababu kesi yangu na ya huyu jamaa zilikuwa ziko enjoined pamoja, lakini nilisema wacha nilipe, labda federation watakuwa wamecomply by 4th of December.
Okay. Zime pamoja. Okay. Kwa hivyo you don't recognize uchaguzi ambao unaendelea kwa sasa.
Uchaguzi ule unaendelea saa hizi, ikiwa tutashinda ama tutashindwa, hata mimi kama nitashinda nitakuwa nimeshinda illegally.
Okay.